Mwanaharakati maarufu amejikuta akiingia kwenye changamoto kubwa ambaye ametokea huko nchini Sweden akifahamika kwa jina la Greta Thunberg. Amerudi tena kwenye vichwa vya habari, lakini safari hii si kwa maandamano ya mabadiliko ya tabia nchi, bali kwa hatua yake mpya kuelekea ukanda wa Gaza. Akiwa jijini Barcelona, Greta ametangaza kwamba mnamo tarehe 4 Septemba ataungana na serikali kubwa ama harakati kubwa itwayo Global Flotilla, msafara wa meli na boti kadhaa kutoka Tunisia na nchi nyingine za Mediterania. Lengo kuu ni kupinga kwa vitendo mzingiro wa Gaza ambao kwa miaka mingi umekuwa ukisababisha hali mbaya ya kibinadamu kwa wananchi wa Palestina. Taarifa zinasema kuwa msafara huu wa meli utakuwa na ujumbe wa amani, ishara ya mshikamano na watu wa Gaza, lakini upande wa Israeli unaona jambo hili kama kitisho kwao. Kwa mujibu wa jarida la The Telegram, mamlaka za Israeli tayari zimeonya kuwa iwapo Greta Thunberg na wanaharakati wenzake watafika katika maji ya Gaza, watachukuliwa kama washiriki wa kikundi cha kigaidi. Hii ni kauli nzito inaweza kumweka Greta kwenye hatari ya kukamatwa na hata kufungwa kwa muda mrefu gerezani. Hii si mara ya kwanza kwa Greta kujihusisha na suala la Kipalestina. Mwaka jana alionyesha mshikamano mkubwa kupitia maandamano na kauli kali dhidi ya Israeli, jambo lililozua mjadala mkubwa zaidi duniani. Lakini safari hii hatua yake ya kubadili meli, kuungana na meli kuelekea Gaza inachukuliwa kama hatua ya moja kwa moja ya kupinga sera za Israeli. Kwa upande wa Israeli wanaona kuwa flotilla ama sera hiyo ambayo inatakikwa kutegemea inatumika kisiasa kuhalalisha mashirika na makundi wanayohesabu kama ya kigaidi. Kwa hiyo maafisa wao wanasema wazi kuwa meli zote zitakazojaribu kuvunja mzingiro uliozuiliwa kwa nguvu na abiria wote watachukuliwa hatua za kisheria. Swali kubwa ni sasa ni je, dunia itashuhudia mwanaharakati kijana mwenye ushawishi mkubwa duniani akikamatwa na kufungwa katika jela za Israeli, au je, shinikizo la kimataifa litalazimisha Israeli kuachia mkono hatua hii? Kwa sasa tunachosubiri ni Septemba 4, kitu kikubwa, siku ambayo Greta Thunberg ataingia rasmi katika historia mpya ya mapambano kati ya wanaharakati wa amani na dola yenye nguvu kijeshi. Unadhani Greta Thunberg ataweza kufika salama huko Gaza au Israeli itamzuia na kumweka jela? Nadhani katika sehemu ya comment itaenda kusikia kwako umelitazama jambo hili kwa upande gani.